Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, pambano la The Night of the Title Defense Novemba 16 mwaka 2024 la Hassan Mwakinyo JR Champez One Time. Tayari mambo yameshakwiva na tumeshuhudia zoezi la face off na kupima uzito likawa limekamilika kwa uzuri wake kabisa. Sasa Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea ubingwa wake wa WBO Africa, nazungumzia World Boxing Organization Africa kwenye division ya middleweight kilogramu 72 kwa mara ya pili dhidi ya bondia Daniel Lartey. Huyu ni raia kutoka pale nchini Ghana. Pambano la kimataifa na litapigwa raundi 10. Pambano ambalo tumeshuhudia promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Amoma Boxing Promotion, wakawa wameliandaa hili kwa uzuri kabisa. Pambano litapigwa pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Yes, na litaonyeshwa mubashara kupitia channel ya Zamaradi TV kupitia kingamuzi cha Azam TV namba 413. Usije ukasema sijakwambia kuelekea kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo. Yes, Hassan Mwakinyo anaenda kwenye hili pambano huku akiwa na takwimu nzuri za kuweza kuwakanda mabondia wawili raia wa Ghana kwenye mapambano yake mawili ya mwisho ya kimataifa na ya ubingwa wa WBO Africa, kama ambavyo tuweza kushuhudia. Pambano lake la kwanza alicheza pale visiwani Zanzibar dhidi ya bondia Mghana Elvis Ahog Januari 27 mwaka huu 2024, lakini pia tukashuhudia pambano lake la pili kutetea ubingwa huu alicheza Juni mosi 2022 2024 dhidi ya bondia Patrick Allotey, naye alikuwa anatoka nchini Ghana. Hatimaye pia amempata bondia mwingine, huyu anatoka pale Ghana. Mapambano yote mawili ambayo amepata nafasi ya Hassan Mwakinyo kucheza na hawa mabondia alipata matokeo ya technical knockout. Yes, mpinzani huyu wa Hassan Mwakinyo Lartey ni mzaliwa wa jiji la Accra pale nchini Ghana, na ubingwa huu nadhani anakuja kuchezea kwa mara ya kwanza kwenye uzito wa kati, japo tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 aliwahi kuchezea ubingwa huu wa WBO Africa, lakini ilikuwa kwenye uzito wa super welter kilogramu 69 dhidi ya bondia Emmanuel Kalombo, raia kutoka pale Democratic Republic of the Congo, lakini pia anafanya makazi yake Afrika ya Kusini kwa sasa. Yes, sasa alicheza hilo pambano lilikuwa raundi 10, lakini alipoteza kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 7. Tumfahamu sasa bondia huyu na rekodi zake chache kuelekea kwenye hili pambano ili tuweze kuangalia nafasi ya Hassan Mwakinyo iko wapi na nani anaweza akapata matokeo ya ushindi mapema zaidi endapo wakali hawa wawili watakutana pale ulingoni. Daniel Lartey ameanza career yake ya boxing mwaka 2016. Pambano lake la kwanza alicheza dhidi ya bondia Victor Kemavo. Kwa bahati nzuri kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 6 ambazo alipewa nafasi ikiwa kama pambano lake la kwanza kwenye ngumi za kulipwa pale nchini Ghana. Naam, ni bondia ambaye kwa sasa na hadhi ya nusu nyota akiwa na jumla ya mapambano 28. Ameshinda 18, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Kidunia anashika nafasi ya 812 kati ya mabondia 2120 kwenye uzito wa super welter. Anashika nafasi ya 10 pale nchini Ghana kati ya mabondia 23. Umri wake ni miaka 32. Kwa mwaka huu 2024, huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo amebahatika kucheza jumla mapambano matatu. Pambano lake la kwanza alicheza mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 25 dhidi ya bondia Jacob Thehaya, pambano ambalo lilichezwa pale nchini Ghana. Kwenye pambano hili alipoteza raundi ya 3 kwa kupigwa technical knockout kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Tukamshuhudia mwezi wa 6 akirudi tena ulingoni tarehe 14 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Bernard Ayetei Togo, pambano ambalo lilipata matokeo ya knockout kwenye raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Lakini pia tukaja kumshuhudia mwezi wa 7 akicheza pambano lake la tatu dhidi ya bondia Kofi Ashanti Raymond. Kwenye pambano hili pia aliweza kupata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya pili, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8 pale pale nchini Ghana. SG Mar Kumas ni bondia ambaye amecheza kwenye mataifa ya nje. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza 2017 alipata nafasi ya kucheza Afrika Kusini dhidi ya bondia Patrick Mukala kwenye pambano ambalo alipigwa technical knockout raundi ya 8 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Na hapo Afrika Kusini amecheza jumla ya mapambano mawili kwenye kara yake ya boxing. Ukiachana na hilo, dhidi ya Patrick Mukala alicheza pia na Eman Karombo, pambano ambalo alipoteza wakati anawania ubingwa wa WBO Africa kwenye super welter.
Yes, Daniel alibahatika kucheza katika taifa la Uingereza. Pale alibahatika kupata mapambano manne. Kwa bahati mbaya yote alipoteza mwaka 2021. Pambano la kwanza mwaka 2021 pale nchini Uingereza dhidi ya bondia Jack Lafet, pambano ambalo alipigwa technical knockout raundi ya 5 kwenye pambano ambalo alipangwa kupigwa raundi 6. Pambano lake la pili ukiachana mwezi wa 9, mwezi wa 10 akapata bahati kucheza tarehe 22 dhidi ya bondia Will Goals Gareway. Pambano hili aliweza kupoteza kwa matokeo ya point. Mwezi wa 10 pia tarehe 22 baada ya kutoka ulingoni akarudi tarehe 29. Hapa nadhani alikaa takriban 1 week, akaingia tena ulingoni kucheza dhidi ya Samuel Gers, akapoteza pia kwa matokeo ya point. Akarudi mwezi wa 11 back to back, hiyo si mchezo, kidume hicho, pale nchini Uingereza dhidi ya bondia Mason Cartwright. Kwenye pambano hili lilipigwa pale Olympic Liverpool, alipoteza raundi ya kwanza tu kwa kuto kuendelea, kwa kushindwa kuendelea, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Naam, tukamshuhudia 2022 akipata bahati ya kucheza pambano moja dhidi ya France Mansaha, alishinda kwa ushindi wa mpinzani wake kuto kuendelea. Lakini pia 2023 akabahatika kucheza mapambano mawili. Pambano la kwanza dhidi ya Tamim Okasha alipata matokeo ya ushindi wa KO kwenye raundi ya kwanza tu na akasare dhidi ya Isham Tet. Yes, kwa hiyo ukiangalia ni moja kati ya bondia ambao rekodi zake kwa uchache ambazo nimekusogezea, ni mtu ambaye anapata sana matokeo ya knockout, kwa sababu kwenye asilimia za KO ana asilimia 88.89. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama anapata matokeo basi anapata matokeo ya ushindi wa knockout, na tumemshuhudia mara kadhaa amepata ushindi wa knockout kwenye raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya nne, ya tano, zote hizo anacheza, ya saba. Lakini ni moja kati ya bondia ambao umakini wake hajawahi kupata ushindi wa knockout kwenye raundi za mwisho. Kwa hiyo kama imepangwa kupigwa raundi 8, basi tutamshuhudia akipata raundi ya kwanza matokeo, tukishuhudia pia pata raundi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo ni bondia ambaye rekodi yake bado inambeba kwa uzuri kuelekea kwenye hili pambano dhidi ya Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa ana hadhi ya nyota 3.5 akiwa anashika nafasi ya 22 kati ya mabondia 1877 kidunia. Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 46. Ni bondia ambaye amebahatika kucheza jumla ya mapambano 26, ameshinda 23 kupoteza matatu. Hassan Mwakinyo ni bingwa wa WBO Africa na sasa anaenda kuutetea kwa mara ya pili dhidi ya bondia huyu Daniel kutoka pale nchini Ghana. Yes, yeye Hassan Mwakinyo amebahatika kucheza jumla ya mapambano mawili ambayo amepata matokeo ya knockout, lakini pia Daniel amebahatika kucheza jumla ya mapambano matatu kwa mwaka huu 2024 ambapo ameshinda mawili na amepoteza pambano moja. Amepoteza kwa technical knockout, ameshinda kwa knockout pamoja na technical knockout. Kwa hiyo hawa wote ni wakali wa knockout, wanaenda kukutana ulingoni pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea na kumfahamu huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo, wewe kwa upande wako ulikuwa unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Lakini kwa rekodi hizi ambazo nimekusogezea ndivyo ambavyo mambo yapo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.